Hello Tanzania na Afrika kwa ujumla, mambo vipi kwa watu wangu wote ambao mpo nje ya Tanzania na marafiki zangu ambao mpo ndani ya Tanzania. Najua bwana mmenikumbuka sana haswa katika zile story za video zetu za kupatanisha mahusiano, yani visanga vya mahusiano. Tumekutana na vitu vikubwa na vigumu huko nyuma, haswa 2024 ni mwaka ambao ulikuwa mgumu sana kwangu, na tangu 2024 mpaka leo. Leo tarehe ngapi ndugu zangu? 10? Tarehe 10 leo ndo nimekutana na kisanga cha ndugu yangu, nikaona hebu ngoja kwanza niende kwa haraka haraka ya tuone kama tunaweza kumtatulia jamaa. Bwana, unaambiwa bwana ana shida moja, ame move on, amechana na mwanamke wake, lakini ukweli ni kwamba ameshindwa ku move on. Yani mtu kaachana na mpenzi wake ila anateseka kila siku, anaimba nyimbo za kina Jay Melody, unaambiwa huko, yani mambo ni noma, ni noma, ni noma. So hawa bwana ni marafiki zake ambao wamenitafuta, wamenicheki na wamesema kuwa wanatamani kushare na mimi ili mradi waone kama tunaweza kumsaidia rafiki yao, kwa sababu rafiki yao sasa hivi hata kazi yenyewe hafanyi. Kabla sijaanza hii story, naomba nikwambie kitu kimoja tu. Kama unahitaji sehemu nzuri ya kupumzika, kurelax mwili wako, kupumzisha ubongo wako, basi hakikisha unafika ndani ya Barcelona Hoteli ambayo inapatikana ndani ya Goba Center na Goba La Stanza. Yaani ndani ya Goba kuna hoteli hizo mbili. Kuhusu chakula, sijui vyumba vya kupumzika, parking kubwa inapatikana ndani ya Barcelona Hotel. Unaweza kuwapigia namba zao za simu hizo hapo ambazo unaziona. Ukiwapigia basi utachagua unataka kwenda kupumzika wapi, La Stanza au uende pale pale ndani ya Goba Center, si ndio? Bro, mambo vipi?
Mambo fresh tu sijui kama kawa.
Kama kawa. Kama kawa eh?
Yes.
Oi.
Vipi blaza?
Shwari mzee.
Kama kawa.
Vipi hali?
Uhakika.
Naona mwanangu life inaenda, si ndio?
Ah, linaenda kibabe hivyo kaka, tunasongesha kigumu gumu hivi.
Okay, sawa. Bwana mimi bwana nimetii wito. Cha kwanza kabla tujafika mbali, hii ni biashara yangu ya mchele. Unaitwa Super Fine Ubwabwa. Na pia watu wangu inabidi niwaambie, jamani, hii ni biashara yangu ya mchele. Unaweza kujipatia kilo 5, package ya kilo 5 ya mchele kama hii. Naomba niweke pembeni biashara yangu, alafu tuongee sasa kile kitu ambacho kimetukutanisha hapa. Nianze na nani hapa? Kwanza nilikuwa naongea na nani kwenye simu? Wewe. Huyo eh? Okay. Inakuwaje bro?
Safi safi.
Vipi mambo mengine?
Kama kawa tusijui wewe hapo.
Kama kawa. Kama kawa ndugu yangu. Rafiki yako anateseka huko.
Ah, rafiki yangu kiukweli anateseka sana na mapenzi. Yaani na hii sasa inaenda kama mwezi sasa. Anashindwa hata kufanya kazi, yupo tu. Ni mtu ambaye kila ukikutana naye ni mtu ambaye ni mtu anaonekana ana stress, mawazo mengi. Kila nikimuuliza ni vipi, ananiambia kwa yeye jinsi anavyoniambia kwamba mimi nipo fresh tu, yani nime move on na maisha yangu naendelea, ila kiukweli ni mtu ambaye anaonekana anateseka sana na mapenzi. Yaani ndio maana tumekutafuta ili tujue jinsi gani tunaweza tukamsaidia rafiki yetu.
Wewe ushakuteseka na mapenzi?
Da, blaza, kweli hapana, sijai kuteseka na mapenzi.
Hujai?
Sijawahi.
Haki ya Mungu?
Kweli.
Wewe?
Na mimi nimeteseka sana.
Mimi na mimi pia.
Nimeteseka sana.
Mimi mwenyewe ila mwanangu wanaume ndio waga mabwege.
Mabwege sana yani.
Ukuta mtoto amemzidi miaka hata 4 afa anakuuliza.
Kuuliza ile vibaya mno yani. Huwezi amini. Ah, dharau.
Salau, yaani fezea.
Kweli yani wanawake wana heshima yao.
Okay, sawa. Mi bwana nilipokutana na ile story kuhusu jamaa kama mlivyoniambia, nikaona hili tatizo sio la kwenu tu na sio la huyo jamaa. Watu wengi sana siku hizi wanatamani kumove on lakini wanashindwa. Unajua kila wakijaribu watu wanafungua kinywa, tuachane, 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 lakini kumbe hana pa kwenda. Abaki tu anatangatanga hisia zake. Unajua bora umwambie mtu tuachane alafu una pa kwenda eh? Ehe, kwa hiyo mi bwana mimi nimetii wito na nadhani naweza nikawauliza maswali kadhaa ili mradi tujue tunaanzia wapi kwenye kushauriana.
Sawa, haina shida, tunakusikiliza.
Okay, kwanza unaitwa nani kwa majina?
Ah, kwa majina naitwa Musa.
Musa.
Yeah.
Na brother hapo?
Mimi naitwa Kado.
Kado.
Eh,
Okay, sawa. Nyie wewe ni mtu wapi?
Mimi ni mtu wa Morogoro.
Brother?
mimi mtu wa Dodoma.
Mi mtu wa Mwanza. Nadhani hapo tumeshafahamiana. Okay, sawa. Huyo rafiki yenu wote nyie, si ndio rafiki yenu? Okay. Ni mmegundua kwa muda gani kuwa anateswa na mapenzi yani? Na au kabla tujafika kwa mmegundua kwa muda gani, hebu niwaulize, kuteseka ilikuwaga hata wakati yupo kwenye mahusiano au alivyotoka ndo anateseka zaidi?
Ah, yaani kuteseka kwake hata kipindi yupo kwenye mahusiano pia alikuwa anateseka kwa sababu alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa anampenda sana. Kwa hiyo kipindi yupo kwenye mahusiano pia alikuwa anateseka kwa sababu alikuwa anampambania kwa kila hali.
Ya kitu chochote ambacho yule mwanamke anachokihitaji alikuwa anamtimizia kutokana na wakati ambacho yeye kama hana, hadi inafika stage alikuwa anakuja hadi kwetu sisi anatusumbua, bwana niazime kiasi kadhaa nini ili niweze kumzingatia mama mtu. Sasa baada ya kuachana naye ndio imekuwa ndio ile zaidi, yani mtu amekuwa kama kanyong'onyea yani. Yani ndio imekuwa ile tu mbaya yani hadi mtu unamuonea huruma, yani ukikutana naye ni mtu ambaye unacheka naye lakini ni mtu ambaye anaonyesha anaumia. Yani ndio hivyo yani.
Na nyinyi hapo nyinyi ni rafiki yake kabisa.
Rafiki yetu kabisa. Yeye anaitwa White. Jina lake ni White. Yeah.
Okay. Na labda mnaweza mkaa mnajua labda sababu iliyosababisha mpaka akaachana na shemeji.
Sababu yeye anatuficha, yani kuna anatuficha, hawezi, hataki kutuambia chochote. Yani mtu ambaye ni idle, yani mtu anaficha malazi.
Anaficha maradhi eh?
Ni mtu ambaye anakaa tu kimya, ukimwambia vipi yeye anasema mimi niko cool, lakini ni mtu kila muda ukikutana naye ni mtu ambaye yupo na stress, yani kila muda yani. Yeah.
Okay. Sawa. Ulishai kujaribu kumshauri rafiki yako kuhusu kitu ambacho kinaendelea katika mahusiano yake?
Ndio blaza, mimi nishawahi kumshauri.
Okay.
Lakini tulikuwa tukiongea hivi anasema ananielewa, lakini alikuwa anarudia makosa yale yale kiufupi yani. Mpaka yani imekuwa too much kaka anavyokuambia. Ila kiukweli blaza ni anateseka na mahusiano. Yaani kiufupi yani demu huyu bado anamkubali, japokuwa ndo anasikuja kwetu kwa wauni, sasa mimi nime move on sijui kwa mnanili kwa shemeji yenu, lakini kiufupi anamkubali demu. Yaani hata kuna muda yani ukimfumania hivi kama peke yake kwenda ghetto nini, jue kuna nyimbo fulani hivi mwanaume ukishaachwa yani unajua kwa unazipenda penda yani hali nyimbo za kina Jay Melody nini kina Mbosso, unajua watoto wa Maria.
Hapo nilicheka sana, eti anasikiliza nyimbo za kina Jay, nimeshindwa kumove.
Ndio hivyo, ni wewe aje kiufupi. Mimi nikimuuliza kaka shida nini? Inakuwa ipo kama ameachana na shemeji. Yaani kiufupi nakwambia ni matatizo madogo madogo tu. Ila si atuambii. Yaani kiufupi anaficha ficha yani hatuweki wazi. Ndio shida ipo hivyo yani.
Okay, sawa. Na labda mlishaijaribu kwenda kuzungumza na shemeji kumuulizia hilo swala, labda ili mjue mnalianzia wapi kulimaliza?
Kiufupi tulishawahi kwenda kwa shemeji kuongea naye. Nikamwambia shida nini? Unaona shemeji mwenyewe katuambia jamaa yenu anazingua. Unaona tukamwambia sana anazingua nini? Maana tukienda kwa jamaa tuambie ukweli. Naye anasema wewe unazingua, unaona? Shemeji ndio anasema mimi sizingui, ila yeye ndo anazingua. Kuna vitu sijui amezinguana naye. Sasa tukawaambia tuwekeni wazi shida nini? Naona shemeji mwenyewe yani anakuwa ni mtu wa kuyumbisha yumbisha nyoka, ambia oh basi kama rafiki yenu kashindwa kuwaeleza sasa mimi nitawaeleza mtanielewa sijui na nini. Ndio wenyewe msikilizeni kwanza rafiki yenu awaambie ukweli na mimi mje mnisikilize niwaambie ukweli wangu. Yani mpaka sasa hivi kwa tunapofika yani da karibia mwezi mzima hapa tunaelekea unaenda kuisha au sasa.
Okay.
Yani hatuelewi tatizo nini, lakini mwamba anateseka sana.
Nateseka.
Yes, kama wanaume fika one time yani da yani mpaka ni unaumia yani ukimwona mzee anapitia hali kama ile. Yani kiufupi ndio hivyo blaza Mo.
Okay. Basi hilo mwanangu limeisha. Kwa hiyo hapa ni kwamba inabidi tukamshauri sasa.
Yani hapa cha msingi yani inabidi twende ili ukamshauri. Maana da yani ni mtu ambaye anateseka sana. Yani nakwambia kila muda yupo tu yani mtu anateseka sana.
Nacheka, sio kama napenda kucheka katika hii, lakini unajua na mtu mwingine kabisa siwezi kumsahau, my brother Abu Wada, ni fundi simu kutoka Kariakoo. Naye bwana ameniambia Mo, wakumbushe watu kuwa natengeneza simu. Bwana fundi Abu Wada ni mtengenezaji wa simu, anatengeneza simu za aina zote zile na anapatikana ndani ya Kariakoo pale pale, si ndio? Mapenzi bwana ni kitu ambacho unajua mapenzi sijui tu ya define vipi. Mapenzi sio umbo, sio silaha, sijui ni kitu gani, ni kitu ambacho hakikushiki kwa mikono, kwa nyama, lakini kinatesa sana. Na hakuna kitu kizuri ambacho mtu unaweza kucheka ukisikia swala mtu anateseka na mapenzi.
Yani lazima utacheka kwa sababu yanaumiza sana.
Kwa sababu tukienda mbele tukirudi nyuma, kila mtu, hakuna mtu ambaye atakaye kuonekanaga yeye sio dhaifu kwenye mapenzi.
Hamna mtu ambaye anataka kuonekana yeye.
Mimi mwenyewe sitaki yani nionekane kuwa mimi mwenzenu mwenyewe nabembeleza, ukute manika hata unakula goti bwana, baby I'm sorry.
Kweli uhakika unajua unafika kipindi yani afika one time yani ndio unakaa yani unakalia kweli kooni.
Yani
Na kwa mnaona sana namna unajua vitu ushuke japo hiyo kinyonge nyonge unashuka. Ila tukija kwa wakawana kama hivi na vimba hamna sijui mimi siwezi fanya hivyo, lakini mkiwa wenyewe chumbani ni wawili sometimes mbona unaanguka chini tu mwamba.
Yeah.
sahihi sana.
Basi sawa, mimi nadhani
Poteza muda.
twende. Oi, tumeshafika eneo la tukio ambapo Jamaa anauza duka huyo, unaambiwa anateseka na mapenzi, yupo dukani humo. Ndio yule nini? Huyu hapa. Okay, twendeni basi tukazungumze naye ili mradi tujue kama tunaweza kulitatua au hatuwezi. Hii mic inabidi sijui nifiche. Wewe viatu eh? Niaje mzee? Kama kawa.
Karibuni sana.
Asante, kwema.
Kwema kabisa. Karibuni bwana.
Ah, mwanangu